Hakuna kanisa ya devil worshipper in the world. Hakuna, ni vitisho, ni waongo, wanawatia vikwazo msiende, wanajua mtawawacha, na wewe unafungwa nira na wasiamini. Usifungwe nira mama, usifungwe nira na wasiamini. Haifai mchungaji kutamka, mchungaji na kuonya na kuhimiza na kuerevusha. Usiwe mlevi kama Noa. Usiwe mlevi kama Noa. Kuwa ready. Mchungaji, niliona jirani wetu wakati mwingine, baba yake alikuwa pastor, na huyo pastor alikuwa anaambia watu vile kanisa za fulani fulani ziko devil worshippers. Mtoto wake huyo pastor aliaga. Mimi niliona hizo dini hapo na akazikaribisha. Hakusemako ni devil worshipper, na wakaleta sadaka akachukua. Jameni wachungaji, msidanganye mioyo za Wakristo. Wacha watu waende kuhubiri, wacha watu waende kuhubiri neno. Wacha watu waende mahali mioyo zao zinaenda kupona. Na nyinyi Wakristo, changamkeni, mshukuru Mungu. Noa ama Noa. Noa, Hamu alisema Noa ni devil worshipper, akatoa uchi wa Noa. Lakini Shemu na Yafeth wakasema hapana, wakafunika Noa. Wakasema hapana. Wakati walisema hapana, walikuwa wanafunika uchi wa Noa. Oh, kanisa, mtu asikudanganye. Narudia tena, mtoto wa Mungu, acha ujinga. Shetani asichukue mawazo yako. Shetani asichukue mawazo yako. Wahubiri hatukutumwa kwenda kuambia watu devil worshipper ni nani. Wahubiri tulikuja kuhubiri neno la Jehova na kutangazia ufalme wa Bwana umekaribia, na kuandaa mioyo za Wakristo vile ambavyo zitaenda mbele za Bwana. Usifungiwe nira na wasiamini. Hakuna, usiwekwe vitisho. Na Zaburi imetuambia 7:17, kinywa chake kimejaa laana. Kinywa chake kimejaa laana, uongo na vitisho. Unajua mchungaji akijua hana powers, anatumianga hizo vitu viwili. Kanisa fulani devil worship, akiona watu wakipona devil worshiper, oh, huyu anatumia majini. Kwani Yesu aponyi? Na wa Yesu watajulikanaje? Mtu akinena kwa lugha, huyu anadanganya. Mtu akinena kiroho, huyu anadanganya. Watu wakipona, huyu amenunua watu, huyu na wanaopona watafananaje? Je, Yesu aponyi? Wakristo msifungwe nira na wasiamini. Utaenda jehanamu.